Hali ilivyo katika bwawa la uzalishaji umeme la Masinga katika mpaka wa kaunti za Embu na Machakos. Wasiwasi wa serikali kuwa huenda bwawa hilo likavunja kingo zake ukieleaelea. Viwango vya maji ni vya juu mno kulingana na wakazi hapa.
Mwisho ni kama miaka 2 imeisha. Ndio maji ilikuwa imefika hiyo kiwango tunaona saa hii. Lakini sasa hivi imekuja kwa wingi, sio kama last time ilikuja polepole.
Wajenzi wa bwawa hili walitoa nafasi endapo litafurika. Bomba hili lijulikanalo kama spillway linafaa kupokea maji yaliyopita kiasi na kuyaelekeza mtoni. Hata hivyo, kilomita chache baada ya Masinga kuna msururu wa mabwawa mengine. Bwawa la Kamburu limepita kiasi chake cha maji na kuwalazimu maafisa wa KenGen kufungua mabomba haya. Hali ni hiyo hiyo katika bwawa la Gitaru na Kindaruma. Kiambere la mwisho katika msururu huu likitishia maisha ya wakazi hapa hata zaidi. Taswira ni kama hii. Maji yamefurika huku mvua ikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya taifa hili, yakionekana kuzidi kasi kila dakika inavyokatika na kufuata mkondo wa kuelekea baharini. Wakazi wa Kitui na Tharaka wakielezea wasiwasi wao,
Hii maji hasa imetutesa sana, hata kama ni baraka za Mwenyezi Mungu. Hata hospitali nzuri ya watoto hasa kliniki huwa upande mwingine wa mto, upande wa Matiri, na hatuwezi vuka.
Tunauzanga vyakula vyetu huko, maana huko hakuna soko ya kuuza. Na sasa vile maji iko huwezi ukavuka.
Kutoka pahali itokako Kiambere hadi chini yake. Huku kwetu hakuna chakula.
huku sehemu kubwa ya mashamba yao yakiwa tayari yamesombwa. Wakazi hapa wanasisitiza kuwa wataondoka tu iwapo serikali itawapa makazi mbadala.
Nowhere, hakuna mahali tunaweza enda. Huwezi hamia kwa mtu mwingine juu wewe umekaa huku.
Matawi yanazidi kusombwa na kingo zinaendelea kukaribia makazi yao. Haya yakijiri baada ya serikali kutoa tahadhari hapo jana. Bwawa la Masinga likiripotiwa kufurika baada ya sisi kuondoka katika eneo hili. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.